Ninapenda sana watu ambao wako tayari kujifunza. Na sasa sisi kama watoto wa Mungu, moja ya nafasi ambayo tumewekwa baada ya kumwamini Kristo, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Kwa wakati wote lazima ukubali kujifunza. Ukiwa unajiweka kuwa mwanafunzi kwenye nafasi hiyo, hata katika yale ambayo unayafahamu na kusaidia kufahamu zaidi. Nimependa huyu ndugu ambaye ameweka comment yake hapa. Akasema, kwani ukitoa msaada lazima uposti picha? Angalia wema wako usionekane mbele ya macho ya watu. Akaniambia nisome Mathayo 6:1-4. Sasa nimependa alivyoweka andiko kwa sababu inaonyesha kwanza yuko tayari kujifunza. Ndio maana akaweka andiko kwamba what is your idea from that scripture? Je, umelisoma hilo andiko? Na nimependa hilo ili tuweze kujifunza na wengine, usije ukawa mtumwa wakati wewe ni mtu huru. Kwanza, andiko ambalo ndugu yangu umeliweka linatufundisha kusudi letu la utoaji halipaswi kuwa ili watu watuone. Yaani usitoe ili watu wakuone. Je, umekusudia nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayeangalia moyo. Mtu anaweza akatoa kwa siri na bado ni mnafiki. Ile kwamba watu wametuona haimaanishi moja kwa moja kwamba kusudi letu tulifanya ili watu watuone. Na watu hutoa tafsiri potofu ya andiko hili ambalo Yesu alisisitiza akaeleza kwamba unapotoa sadaka yako mkono wako wa kushoto usijue. Watu wakawa wanafikiri kwamba mtu mwingine unakuta anatoa hela kaifungasha kwenye mkono kabana. No, huo ni ufarisayo. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Kwa mfano, mimi nimeleta sadaka ya ng'ombe kanisani. Mkono wangu wa kushoto hautajua. Mkono wa kushoto alikuwa anazungumzia mtu mwingine, jirani, your neighbor. Hakuwa anamaanisha mkono kama mkono. Lakini sasa nimeleta ng'ombe. Je, jirani yangu hataona kwamba nimeleta ng'ombe? Obviously wataona nimeleta ng'ombe. Nimetoa sadaka ya gari. Obviously wataona nimetoa sadaka ya gari. Naweza nisiseme, mchungaji akasema ni fulani alitoa, au wakajua kabisa mbona huyu ndo tumemwona kaleta hilo gari. Ukija kwa makanisa mengine unakuta tunatoa sadaka alafu zile sadaka zinafanyiwa mnada baada ya ibada. Watu wanaona kabisa wewe ndo ulileta ule mkungu wa ndizi na unafanyiwa mnada. Je, ni kosa? Hapana. Yesu alimaanisha nini? Alimaanisha kwamba kusudi lako la kutoa isiwe ni jirani yako aone kwamba unatoa. Yaani, don't give because of your neighbor. Natoa hii milioni ili mama fulani aone nimetoa milioni, au fulani watu waone mimi nimetoa. No. Ndio maana Mungu yeye ndo anahukumu mioyo. Kuna watu nje wanaweza wakamwona mtu hafai, ni mtenda dhambi, ni mbovu, lakini mwisho wa siku God is the true judge. Yeye ndo hakimu wa kweli. Kwa hiyo jambo la pili kwenye jambo ambalo kwenye comment ya huyu mpendwa, katika muktadha wa kujifunza, tunajifunza kwa kusikia na kwa kuona. Mambo yote mema waliofanya manabii, alofanya Yesu Kristo na waliofanya mitume na watu wengine kwenye Biblia walionukuliwa, yalionekana. Leo tunajifunza kama mambo ambayo yameandikwa kwenye Biblia, lakini yalionekana, waliyafanya. Ukienda ukasoma kwenye Quran mambo kwa Waislamu, kwa Mtume Muhammad, utaona matendo mema watu waliofanya yalionekana yakaandikwa, lakini hawakufanya kwa kusudi la kuonekana. Yani hawakuwa wanafanya ili watu waone, waliyafanya ila watu wakaona. Kwa hiyo ile kwamba watu wameona haimaanishi kwamba lengo letu ilikuwa ni kuonekana. Lakini unapofanya jambo na watu wakaona na lengo lako sio kuonekana, kuna tofauti ya watu waone na kuonekana. Ni kwa sababu pia tunajifunza kwa kuona. Kuna vitu tusipoviona hatuwezi kujifunza. There's the way that your heart will be touched because of something ambacho umekiona au umekisikia. Lakini jambo la tatu, maandiko yanakemea unafiki, uigizaji, kutoa sadaka kinafiki, kuomba kinafiki, kumtumikia Mungu kinafiki. Unafiki ni kutokuwa mkweli katika nafsi, ni kuishi maisha ya kuigiza ili kuonekana mbele za watu tofauti na ulivyo wa kweli. Kwa hiyo, je, unatoa kinafiki au unasema kinafiki?
Kuna mtu anaweza akakemea hata uovu, lakini ni kinafiki, kwa sababu jambo hilo analokemea analifanya. Kwa hiyo kukemea yeye ni usanii, ni uigizaji tu. Mwisho, jambo la msingi hapa, na kwa wote na ndugu yangu unayetazama, alafu nitamalizia kwa kushare exactly, kuelezea kidogo kile ambacho kimetokea. Lengo la kuweka hapa ndugu yangu sio ili tuonekane, hapana. Ni ili wengine wenye mioyo ya upendo, wanyenyekevu, wenye imani na wenye mioyo ya utoaji waweze kuwa baraka. Na mpaka sasa wapo ambao wamekuwa baraka kwa sababu wameona. Kwa hiyo ninakukaribisha na wewe pia unayetazama, na wewe ambaye pia mpendwa uliyeachilia comment yako hapo, welcome, karibu na wewe baraka kwenye maisha ya watu. Karibu na wewe utoe kwa hawa wenye uhitaji, maana ni watu wenye uhitaji. Kusudi la utoaji ndio jambo la msingi. Unatoa ili uonekane? Hapana. Ninatoa kwa sababu ninampenda Mungu na ninapenda wengine. Tumefundishwa na maandiko yako wazi, mpende Bwana Mungu wako, jipende wewe, lakini mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama Mungu ametuonyesha upendo, na sisi tunajipenda, tunajinunulia nguo, tunajenga nyumba, tunalala sehemu nzuri, tunakula vizuri, tunapaswa kuwapenda na kuwathamini wengine kama tunavyojithamini sisi. Na ndicho ambacho nimeshirikisha hapo. Sijaonyesha nilichotoa kwenye hiyo video, bado sijaonyesha tulichokitoa. Nimeonyesha mazingira ya uhitaji walionao hawa watu. Kwa nini? Tumekuwa tukitoa kwao, tumekuwa tukiwasaidia. Last year tulitoa kwa wajane wengi kwenye eneo tunaloishi, wanaoishi karibu na kanisa lililopo. Hatukuweka hapa mtandaoni, lakini watu walioshiriki ni watu ambao tulishare nao kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye magrupu yetu walitoa. Kwa hiyo hata hivi nimeshare, tunapeleka, kuna watu wameona, wamemtolea Mungu kwa ajili ya hawa watu wana ndugu, kwa sababu tunajifunza kwa kuona, lakini tunajua kuna vitu watu wasipoonyeshwa watajuaje? How will you get to know kwamba there's someone interior place, familia kama hii niliyotembelea ambayo haina smartphone, haijui ianzie wapi. Wanawezaje wao wakafikisha uhitaji wao kwamba jamani, is there people that can help us, watusaidie? Wao wanawezaje? Kwa hiyo mimi nimetumika tu kama mjumbe wa Mungu kufikisha hiyo habari. Na kwa nini nimeweka kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu I know kuna watu ambao ni followers na kuna watu ambao wenye upendo wanaweza kupita hapo, wengine wako nje ya nchi, wengine wako ndani ya nchi ya Tanzania, ana uwezo wa kuguswa na akawa baraka kwenye hiyo familia. Na sasa hivi tunapeleka tayari, fedha imepatikana kupeleka vyakula. Tunaangalia utaratibu, tumezungumza na mtumishi wa Mungu mwenzangu tunaongoza huduma, tumezungumza Jumapili tutaweka kikao, tutengeneze cabinet. Kuna watu watakwenda kufanya survey, mainjinia waende kwenye eneo, tutapiga hesabu tuone kuwajengea nyumba ni shilingi ngapi, na tutaanza kufanya ujenzi. Tutaanza kufanya ujenzi wa nyumba yao na wataishi vizuri. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kabisa. Kama ambavyo nimeeleza, tumekuwa baraka kwenye familia na imefika mahali ni kwa muda mrefu. Yaani sasa tunakuja kusema tukiwa tunaleta ushuhuda wa kukamilisha hata kuwajengea nyumba. Lakini nilikuwa najiuliza how are we going to do it? Kwa sababu na sisi tuna mahitaji binafsi, tuna vitu vingi sana tunafanya, kuna watu wengi tunawasapoti, fedha ni nyingi. Mungu akanipa hekima kwamba share it, some people will be touched and they will help them. Kwa hiyo I'm just a messenger, nimeshare, watu wanaoguswa wanawasaidia. Na trust me, ninaamini hapa hapa mtandaoni wako watu wanaoguswa. Hiyo nyumba hata kama itagharimu milioni 30, hata kama milioni 40, hata kama milioni ngapi, itajengwa na they will have the better life, watapata kila kitu, na tutasupport wale vijana wapate mitaji, wafanye biashara. Mimi maisha yangu mimi hapa toka nilipomwamini Yesu Kristo huwa naona hayana thamani wala maana kama nitaishi peke yangu bila kuwagusa watu wengine. Kwenye kile ambacho Mungu amekuwa akinibariki, nimehakikisha kinaenda na kwenye maisha ya watu wengine. Nitaishi hivyo tangu sasa na hata milele. Mungu akubariki na wewe uwe baraka kwenye maisha ya watu wengine. Maandiko yako wazi, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Unaweza ukawa wewe, imagine unaishi kwenye nyumba unalipa kodi 600,000 kwa mwezi, unachukulia kawaida tu na ni vizuri, lakini trust me, hiyo 600,000 kuna mtu ni kodi sijui ya mwaka mzima au ya miaka. Kuna watu wanakaa nyumba wanalipa 15,000, kuna watu wanakaa nyumba wanalipa 30,000. Wewe unaweza ukawa unajiuliza nile nini? Sio kwamba huna hela ya kula, ni kwamba Vyakula ni vingi, hujui ule kipi, lakini kuna mtu ajui ale nini.